Once again nimerejea tena hewani, Middle Simba, Mr. Middle, that's Manema. Na leo siko mimi mwenyewe, niko na mgeni kutokea huko nchini Marekani. Ni mmoja kati ya wasanii ambao walifungua kwenye show ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz huko nchini Marekani, ile ambayo ilifanyika Oktoba 8 kule Atlanta nchini humo. Anaitwa King Brown Ayo. Tuna mengi sana ya kuongea naye cause alikuwa ni miongoni mwa mashuhuda na sio tu mashuhuda, ni mmoja kati ya wasanii ambao waliperform kwenye show hiyo ya huko Atlanta nchini Marekani. Kwanza kabisa, mambo vipi bro?
Oh, safi safi kabisa. Ni aje huko?
E bana, huku ni salama kabisa. Wewe unapatikana maeneo gani hapo Marekani?
Oh, mi naishi Atlanta, Georgia kuishi.
Okay.
Kwa watu wengine natambua kwa Atlanta.
Okay, ulikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao umeniambia ulikuwa miongoni mwa wasanii ambao walitumbuiza kwenye show ya Diamond Platnumz pale Atlanta, au sio?
Yeah, ndio.
Mambo yalikuwaje kuwaje? Kwanza hebu niambie, ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata nafasi first of all ya kuwa mmoja kati ya wasanii ambao walifungua show ya Diamond?
Oh, ndio. Kipindi hicho yani baada ya kuanza kutangaza kama ana nani ana show ana tour hapa Marekani, basi mimi ni mmoja kati ya management wangu walifuatilia kwa zaidi, wakafuatilia wakanitafutia jinsi na mimi niwe nafasi ya kuperform kufungua stage kama vile opening act, kaongea kule wakamaliza kila kitu, mimi nikaja tu kunani kuambiwa tu nikae tayari kwa performance hiyo.
Okay. Au sio?
Ndio.
Nimeona video clip kile ambacho umekifanya. Unahisi kwa nini watu kidogo walikupokea kwa shangwe namna ile?
Ndio kweli, hata mimi mwenyewe sikuwa kabisa, ila nilichoamini tu, kwa maana nimeshafanya tour nyingi hapa. Kuna moja ambayo nimefanya na Mr Flavour, jamaa wa Nigeria. So nilia kama vile watu wamenijua kupitia zile show ambazo nimeshafanya before, so wamenijua kupitia zile show ambazo nimefanya zamani, na ndio ikawa tena ile mara, na ndio maana ile kipindi kaingia kwenye hii show hii hapa Diamond, watu walikuja na yani, sikuwa tegemea hata mwenyewe, shangwe ilikuwa kubwa sana, hadi mpaka wenyewe imeshangaa, sikuwa tegemea kabisa.
Okay. Okay. Ngoma gani ulioipiga ukaona kabisa vibe limeamka? Ngoma gani ya kwako ulioipiga ukaona vibe limeamka? Ni Sakata au ngoma gani ambayo ulishawahi kuitoa ukaiperform pale alafu ukaona vibe limekuwa sio la nchi hiyo?
Oh, kwanza ngoma ambayo nitaweza kusema ilikuwa ile ngoma ya kwanza ambayo nimeiperform ilikuwa inaitwa Nyumbani. So mimi niliingia pale na ilikuwa ngoma ya kwanza mimi kupita nayo. Kweli shangwe ilikuwa kubwa sana kwa maana watu, sababu wengi pale walikuwa watoka Kenya, yani tuseme kwenye ambao wanaongea Kiswahili zaidi. Wala usikie vibe ambayo ilikuja nayo Kiswahili ilisababisha wenyewe wakapenda zaidi na kufurahia sana kabisa.
Okay.
Kwa maana jamaa ambaye aliingia kabla yangu alikuwa jamaa Mnigeria. Unajua ile ngoma zao zile watu hawazielewi sana.
Okay.
Ile kanyana ile yangu ya Kiswahili watu wakafurahia sana na kushubukia kweli. Kwa hiyo nyumbani.
Au sio? Vipi, watu walijaa au ilikuwa ni kama show nyingine za wasanii kutokea hapa East Africa ambazo kidogo watu wanadaiwa kuwa wanaingia kwa uchache? Vipi show hiyo ya Diamond ilikuwa ya ufunguzi kabisa Oktoba 8, right? Pale Atlanta, vipi watu walijaa?
Ndio. Bana. Ambaye anasema eti ile show ya kujaa huyo ni mnafiki. Kwa maana mimi mwenyewe nilikuwepo pale, nilifika pale mapema mpaka muda show umeisha, nilikuwa nipo pale. Kweli watu wamejaa. Kulikuwa kumbi kulikuwa na sehemu mbili, kulikuwa sehemu ya juu na sehemu ya chini hivi. So sehemu zote zimejaa, zilikuwa zimejaa kweli. Ile ilikuwa show kubwa ambayo amejaza. Sijaona msanii mwingine ambaye shafika hapa akajaza kama vile. Najua ndio mara ya kwanza kabisa.
Oh. Ndo kwa mara ya kwanza unaona kwa Diamond hakuna msanii ambaye alishawahi kuja hapo akajaza kwa namna ile.
Hamna, kwa wasanii wote ambao toka East Africa hakuna ambaye ashafanya vile kabisa. Kwa sababu ile show yake nilinganisha na show moja ambayo ilifanya nani Wizkid kipindi fulani hapa. Sasa ile najua hata hii tena itakuwa zaidi hata ya ile. Maana ile imejaza watu wamejaa kweli kweli. Wamejaa kweli. Yeah.
Okay, anaitwa King Brown Ayo kwa wale ambao mfahamu jamani, ni msanii wa muziki na makazi yake huko nchini Marekani. Kisha kutoa ngoma kadha wa kadha zikafanya vizuri, ngoma kama Sakata alitoa miezi kama 7 hivi iliyopita ikafanya vizuri. Ana ngoma yake moja inaitwa Go Down, yuko na Golden Lunda, pia nayo inafanya vizuri na nyinginezo ambazo wewe unazifahamu pengine kutoka kwake. Ni ngoma gani hasa ambayo Diamond Platnumz aliperform alafu watu wakaimba naye mwanzo mwisho? Ngoma ambayo unahisi iliinua lile vibe la mashabiki zaidi?
Oh, du.
Mimi naweza kusema zote, kwa upande wangu naweza kusema zote, ila ambayo mimi nani sana ambayo perform niotoka nani sana ilikuwa ngoma gani? Yeye na Koffi Olomide, ile ngoma ambayo inaitwa kama inaitwa ni wa ya ile ngoma watu wengi ya samesho.
Wa. Okay. Ile ilikuwa ina vibe zaidi.
Ilikuwa ya hata kwa sababu hata nani ile after party kule sema ilikuwa fanyia after party. Yaani imejaa utafikiri ni hata sema ilikuwa after party tu imejaa utafikiri ni show, kumbe ni after party tu baada ya show. Unaona?
Oh.
So ile ngoma kubwa kabisa ambayo imeinua mashabiki sana, washabiki wakanani wakafurahia sana kabisa.
Jamani, sio maneno ya kwangu mimi Dosimba, hayo ni maneno ya King Brown Ayo, mmoja kati ya wasanii ambao walitumbuiza au walifungua kwenye ile show ya Diamond pale Atlanta nchini Marekani. So anakuambia kwamba watu walijaa, tena walijaa kweli kweli, chini pamoja na juu. Ni mmoja kati ya mashuhuda licha ya kuwa msanii ambaye alifungua show hiyo. So anatuambia hivyo kwamba watu walijaa, tena walijaa kweli kweli. Na anakuambia kwamba hakuna msanii ambaye alishawahi kupiga hilo tukio na watu wakajaa kwa aina ile kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ni maneno ya King Brown Ayo. Kwa kumalizia malizia, vipi umejipangaje? Tunaenda kumaliza mwaka huu 2021, tunaenda kuingia 2022. Umejipangaje kumaliza mwaka King Brown Ayo?
Yeah.
Vipi, kuna ngoma mpya tutegemee au ndio hivyo tena kimya kimya?
Hamna. Yaani hata sio ngoma kwa maana hii ni EP ambayo naandaa itatoka mwezi wa 12 hapa mwanzo mwanzo. So nimeandaa EP kabisa ambayo nita drop kabla ya mwaka kabisa. Kabla ya mwaka kuisha, achia EP fulani ambayo nimeshaandaa.
Au sio? Au sio? Mi naomba nisiandikie mate sana, naomba niwawekee baadhi ya video clip mashabiki ambao wanatazama muda huu na imani wanatamani kujua kitu gani hasa walikifanya kwenye ufunguzi wa show hiyo ambayo Diamond Platnumz alifanya huko Atlanta nchini Marekani.
Ndio.
Naomba niwawekee hapa ufunguzi wa show yako au performance yako ambayo ulifanya kabla ya Diamond Platnumz kupanda kwenye stage.
Yeah.
Y'all ready? Hey, I got a question. You ready for Diamond? You ready? Can we see your hands up if you're ready? Let me see your hands up if you're ready for Diamond Platnumz right now. Let me see. Yeah. All right. Let's hear it. Thank you for your time. I'll see you next time.
Okay, nadhani watu wametazama kile ambacho umekifanya. Kwa kumalizia malizia, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama na kusikiliza muda huo.
Kwa kweli kabisa nitakachotaka kusema kwa mashabiki, kwa wale wanaonijua na wasionijua kwa sasa, kweli mimi ni mfanya muziki ambaye anaishi hapa Marekani, hapa Atlanta, Georgia, na bado ni msanii mdogo ambaye bado nahitaji support kutoka pande zote zile. So ningeomba ndugu zangu popote pale walipo wazidi kunionyesha support na upendo, kwa maana mambo yanakuja mengi, kuna mambo mengi ambayo naandaa makubwa kwa ajili yao. So ningeomba tu support yao, na pia zidi kwenda kusubscribe kwenye channel yangu. Pia ukitaka kunipata kwenye Instagram naitwa hiyo King Brown Ayo. Yaani kila siku utakayotaka kunipata ni hiyo King Brown Ayo, ndio natumia mitandao yote.
Bana, asante sana kwa muda wako. Bye bye till the next time.